Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Leo nimekuja na title inayosema WOKOVU uliokuacha na magonjwa huo ni wokovu feki, nikiwa na maana ya kwamba unapopokea wokovu, wokovu halisi, ni lazima unapofuata masharti yake, unapofuata taratibu zake, utaona kuponywa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ni mmojawapo ambaye nilifanya ibada za kawaida ambazo ziliniacha na magonjwa. Kila mwisho wa mwezi, kila wakati nilikuwa na umwa ugonjwa unaitwa malaria. Malaria ni ugonjwa ambao ulinitesa sana, sana, sana. Na mojawapo ya dawa ambayo nilikuwa natumia ni Malafini. Hii ni dawa ambayo nilikuwa nakaa nayo kila mahali. Nikisikia tu kuugua, nikisikia tu kuumwa malaria, nikisikia tu homa, natumia hiyo dawa inayoitwa Malafini. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa wokovu nilioupokea, kwa ibada nilizozipokea. Kwa sasa sisikii tena kuumwaumwa malaria mara kwa mara. Ninamshukuru Mungu sana sana. Je, wewe ndugu yangu, wokovu ulio nao ni wokovu wa namna gani? Uliokuacha na magonjwa, uliokuacha na mateso, ni wokovu gani ulioupokea? Hapana. Geuka, chukua hatua, fuata wokovu sahihi. Sisi tunaamini katika ibada, maombi, kazi. Mimi ni mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na mama Salome Mwampeta, mtoto wa Simba naye ni Simba. Amen.